Ningefundisha wakati tungeenda sana, lakini swali ni kwamba utoaji wako unatoa ukiongozwa na Roho, na kama unaongozwa na Roho basi unatoa kwa wakati wa Mungu, na unajua ukitoa kwa wakati wa Mungu unatoa kinachopaswa kutolewa kwa wakati huu.
Amen. Amen.
Kila mtu amekusudiwa kubarikiwa, kila mtu.
Amen. Amen.
Lakini swali ni kwamba ulitoa lini? Ulitoa nini?
Mm.
Alikuwa ana uwezo wa kuamua yeye, angemwambia Mungu, mimi naomba niachie mtoto, nakupa mali zangu zote, ila mtoto abaki. Umeambiwa toa mtoto, weka toe.
Amen.
Na maanisha nikilikuwa ni sadaka ngumu sana, lakini alitoa kwa kutii sauti aliyoambiwa leo, bila kujali mke wake atasema nini. Hapa ndio mtihani ulipo. Unapoenda kwa mama unamwambia mama, kwa kweli nimeguswa niende pale kanisani nitoe milioni 5 kwenye hela zangu. Umesikia? Anakuambia wewe, si ndio tu tunataka kujenga hata jiko la kupikia hapo, unakuja hapo kweli? Huyo ni Mungu gani asiyejali? Atakupa na andiko, asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Utapigwa hapo. Kumbe ungefanya. Lo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Baba mmoja ametoa gari yake, wamebaki wanatembea kwa miguu, na kuambia mke mpaka alikimbia kwao kwa ajili ya unatoa. Huyu amechanganyikiwa, ameenda kushtaki. Uzuri Mungu ni mwema, kabla ya kikao baba wa watu wakawa wameshabarikiwa.
Amen.
Wamepata nyumba ya eneo la mjini, wamepata na gari nyingine nzuri, namba nzuri.
Amen.
Sasa anaenda kumfuata mke kwao na gari jipya. Yamkini Mungu anataka ubadilishe hilo, akakupima tu, toa ulicho nacho.
Amen.
Asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
Atanyang'anywa.
Unatii, umepishana. Nani anasema hili neno la kwangu? Maana sio tukawa nahubiria watu kule nje.
Amen.
Anayesema neno lako sasa usiinue kama unairizi kwa pani. Inua mkono kabisa. Sema Bwana, hili ni langu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaenda kuomba. Cha kwanza tumekosea. Nyakati za uovu sisi tumechezea wakati. Sikia. Mimi kila nikifanya kitu nasikia kuchelewa. Kila nikifanya kitu nasikia kuchelewa. Naona kila kitu hata ujenzi wakati unaomba naona kama nimechelewa. Ninatoa nasikia kama kuchelewa. Kila kitu naona kuchelewa. Kuna mtu ambaye nisikia, kuna mtu ambaye ana muda wa kucheza draft, ana muda wa kucheza pool table, ana muda wa kucheza karata, ana muda wa yani anasema napoteza poteza muda. Una pepo kabisa. Una pepo la kukemewa. Una muda wa kupoteza wewe. Maana yake hata kuomba huna muda wa kuomba. Eti ngoja niangalie angalie mpira nipoteze muda. Ngoja niangalie angalie movie. Movie imekuwa ibada yako. Wewe ambaye unasota kwenye maeneo fulani, una mpangilio wa kimungu, tayari muda wako ulishaibiwa. Enendeni kwa kuukomboa wakati, sio kuupoteza wakati. Ungekuwa sema ubarikiwe mjini, ungesema amen. Mimi sisemi neno ambalo Bwana hajanipa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Naona kama kuna watu kama watano hivi ndio wanaimba. Sio sauti ya watu mamia hapa. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
O Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako Akakutoa mahali kama utaomba kwa kumaanisha na kujitoa, ukigundua kosa ukatubu. Kitabu kile cha Yoeli 2:12 anasema, lakini hata sasa Bwana asema nirudieni, nirudieni, nirudieni. Neno sasa, kuna wakati tuliachana na Mungu, lakini anasema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mawazo yenu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Kamrudia Bwana. Tunamrudia wapi? Tuliacha mapenzi yake, tumeishi yani. Narudia tena, kama unataka kupona upone. Huu ni mwezi wa sita, ni habari njema kwako. Mwezi wa sita alijiiwa Zerubabeli, akaambiwa mnaweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka toboka, mnaleta na vipeperusha. Kwa nini? Kwa sababu hamkuujua wakati. Mnasema huu sio wakati, yani ninyi mnajiendea tu, mnasema huu sio wakati, kwa sababu mnasema huu sio wakati. Sasa mambo yenu hayaendi, mnavaa nguo hampati joto, mnaishi kwa mashaka, biashara haziwafanikishi. Kwani? Kwa sababu mnasema huu sio wakati. Laiti mngekuwa kwenye wakati wangu, mnione nikitenda. Tunaingia kwenye rehema, tumeacha mapenzi yake, tumelia tu, lakini tumeacha mapenzi yake. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana, hata kama unaomba sana, hata kama unanena kwa lugha, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme, bali ni yeye afanyaye mapenzi. Roho wa mapenzi ya Mungu ndiye anapaswa kutuongoza. Ndio maana wengine wamekaukiwa kiroho, hawasikii nguvu ya Mungu, usikii tena nguvu ya maombi, usikii tena sauti ya Mungu, kwa sababu ulikataa kuongozwa. Kuna kuongozwa na kiongozi wa kiroho kupitia Roho Mtakatifu, lakini kuna Roho Mtakatifu kuongea pia na mtu. Kuna mambo binafsi Mungu anakuongoza. Yawezekana kuna mtu ana shida hapa, Mungu anamuongoza mtu fulani afanye kwa yule mtu na ufanye. Umepoteza baraka. Kwa hiyo tunaingia kwenye toba, turudi kwenye njia, tumrudie Bwana. Tumrudie Bwana leo. Turudi kwa Bwana leo. Tuishi kwenye mpango wake. Kama unaishi dhambini, umetoka nje ya mapenzi ya Mungu, maana Roho wa Mungu aliye ndani yetu ni mtakatifu, sio wa dhambi. Lazima turudi kwenye utakatifu, turudi. Hakikisha ninachowaza ni mpango wa Mungu, ninatoa sawasawa na mpango wa Mungu, ninatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Je, ninapoenda Kiserian ni Mungu ametaka niende? Ninapoenda Moshi ni Mungu ametaka niende? Ninapofanya hii biashara ni Mungu ameniongoza niifanye? Hiki ninachofanya ni mapenzi yake au ninaenda peke yangu? Ninaenda peke yangu. Mungu anasema na yule mfalme, nenda kwenye ile nchi na usile chakula huko, na njia utakayoiendea usirudie. Mapenzi ya Mungu ni aende asile chakula, asilale, arudi kwa njia nyingine. Yeye anadanganyika njiani, akaenda akafia huko. Utakufa kabla ya siku zako, kwa sababu mnapishana na Mungu. Roho wa mapenzi ya Mungu ndio anayetuongoza kwamba pita hapa, nenda hapa, hapa usiende, hapa fanya hivi, hiki usitoe, toa hiki. Kuna wakati nasikia kutoa sadaka, unasikia kabisa hii hapana, yaani unasikia moyo kama unavuta kabisa. Haleluya. Juzi nilipata jaribu moja, wamekuja watu wa TANESCO kwenye nyumba ya baba yangu wa kiroho, alikuwa anamsaidia kuisimamia. Sasa nimefika pale, wamekuja wanasema hatuwezi kufunga kwa sababu hamna chuma hapa, lakini wengine wote wamefunga hivi, lakini tuambie utafanyaje ili tukufungie. Nikasikia huku ndani Roho wa mapenzi ya Mungu anambia usitoe rushwa, usitoe rushwa. Nikamwambia sikia, mimi napenda mtu afanye hii nyumba ni ya askofu na mimi nimeokoka. Kwa hiyo pamoja na kwamba mwenyewe hayuko hapa, nimepewa kusimamia, lazima nisimamie kwa uaminifu, siwezi kutoa rushwa. Akasema kiasema rushwa, nasema tu fanya wewe, angalia unasemaje, wewe sema mwenyewe. Nikamwambia mimi kwa kawaida huwa nawashukuru watu wanaofanya kazi yangu, lakini sio kwa kupangiana kitu cha kufanya. Akasema kwa hiyo, nikamwambia kwanza mwenyewe hayupo na siwezi kutoa, nimeokoka. Wakaondoka.
Napigiwa simu, vipi umeweka umeme? Naambia sijaweka. Nini? Na kuna uhitaji? Nikamwambia nimeshindwa kwa sababu moja mbili tatu. Baba yangu wa kiroho akanipongeza sana. Ananiambia kwa kweli Mungu akubariki kwa huo moyo. Lakini baadaye nikafanya walichotaka ili kiwe kihalali. Nikamwambia njooni, nikamwambia hakuna, lakini waliogopa, ilibidi waje wafanye kwa lazima. Walikuja na hakuna cha rushwa, na moyo wangu una amani. Ningetoa ile rushwa ningeumwa roho. Sasa wewe unafundisha watu nini alafu na wewe unatoa rushwa? Unawapa watu rushwa. Ndio maana mimi barabarani bwana, ukinilazimisha ili kosa lazima uandikiwe, nikakuomba msamaha hujanisamehe, chukua hela andika. Ila ukinisamehe nikatoka pale naweza kukushukuru. Sio, unaelewa? Usilinganishe shukurani na rushwa. Kuna watu wanafikiri wanashukuru kumbe wanatoa rushwa. Kwa hiyo unapangiwa nipe 20,000 nikusamehe. Hiyo ni rushwa. Pokea risiti kama sio rushwa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, hili neno ni langu, sio la mtu mwingine. Umenileta kwa ajili yangu. Ni kweli kwamba nimepotea njia kwa sababu nimemwacha Roho wa mapenzi ya Mungu na wakati wa Mungu. Nimekuwa mjinga. Leo natubu kwa ajili ya ujinga wangu. Nisamehe Bwana kwa makosa haya. Kuna namna ningetakiwa kupona, lakini nimeshindwa kutoa. Si kama naeleweka. Sikia, sikia. Ibrahimu ataahidiwa kila mwaka. Kila mwaka nitakujilia. Mungu anamwambia kila mwaka nitakujilia. Anaendelea. Kumbe Ibrahimu kuna mapenzi ya Mungu hayajayajua. Ukisoma Mwanzo 15 anaenda anauliza Mungu, umeniahidi kila siku, umenionyesha na nyota za angani, umeniambia ni utanibariki, niambie sasa ni nini nifanye? Maana kila siku unaniahidi mpaka nimezaa na kija kazi na bado mbona hii hali inabaki? Sasa Mungu wewe unasemaga uongo. Akaambia umeuliza sasa mapenzi yangu ni kwamba ili ubarikiwe nenda kanichinjie mwanadamu, unitolee sadaka, ndio sasa baraka zitatimia. Sio tu ile ndoto uliyoiota kwamba ninaendesha gari, ninajenga nyumba, ubaki nayo kwamba napokea. Fuata maelekezo. Mapenzi yangu ni kwamba nimekuahidi kweli, lakini lazima unitolee mwanadamu. Akaenda akatoa. Alipogundua hiyo, akachunga ile sadaka, hakuondoka hapo mpaka Bwana akampiga usingizi, akachukua sadaka. Angalia matokeo baada. Roho anakuongoza nini? Acha kwenda kwa mazoea. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Sasa hivi Mungu anasema nini? Hata ulipo anasema nini juu yako? Haleluya. Wekea Roho Mtakatifu, tuingie kwenye maombi ya rehema. Leo kama kuna dhambi tulifanya ni kuwa nje na mapenzi ya Mungu. Hatufanyagi mapenzi ya Mungu, tunafikiri tu tunaenda kufanya. Mungu hayupo. Na ole utaibika. Sasa ni baba kwenye nyumba, unamwambia mama, kwa kweli nataka kufanya hiki, nafanya hiki. Inawezekana asikuelewe leo, lakini kama uko kwa mapenzi ya Mungu kesho atakuelewa. Lakini ole wako sasa ukute ulijiendea mambo ya dunia. Nilikwambia. Nakumbuka siku ile nilikwambia. Nilikwambia. Ulisema utatupelekea msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu, ili akae kwetu. Leo tupo mahali hapa Bwana, tunaomba utufikishie ahadi yetu. Tunataka kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, shuka leo.
Inua mikono yako juu, imba pamoja na
Roho Mtakatifu, shuka sasa.
Ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu Mungu wangu, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Mungu wangu, ni lini utakapokuja kwangu, uonekane kwangu? Wanasema yuko wapi Mungu wao? Baba onekana. Wanasema yuko wapi Mungu wake? Roho shuka leo, shuka na matendo yako, shuka na miujiza yako, shuka utuponye leo, shuka utujaze leo, mioyo yetu inakutamani. Shuka Roho, shuka, mioyo yetu ina kiu nawe. Shuka Roho, shuka, shuka Roho, shuka, shuka utujaze, shuka Roho, shuka, shuka utujaze. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, shuka leo, Roho Mtakatifu, Masaka Baba,
Ingia kwenye rehema.
Tujazwe Roho Mtakatifu, tujaze leo Yesu,
Rikamasakarabo rikatamasakarabo rikandoria.
shuka Roho
Ukiweza kupiga magoti ulipopiga magoti, tunataka tumrudie Bwana asubuhi ya leo. Rikamaya rapaya sakarababa, tumeyaacha mapenzi yako Roho. Rikikia mandoria masakarababa riakata masakara mandoria rindiria makarababa riakatamaya sakarababa rihakatamaya sakarababa rihakatamasa rihamantarababababa rihikamantarabababa. Omba rehema lia mbele za Bwana. Rihikiamantarabababa. Omba rehema mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nisamehe, nimeacha mapenzi yako, nimetembea nje ya mapenzi yako. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo, nami nitawamwagieni roho yangu. Kila mmoja arudi kwa Bwana. Kuna namna tumemkosa Mungu kwa sababu hatutembei kwenye sauti yake. Rikakasaya, ndio, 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 unajazwa, unajazwa, unajazwa roho wa mapenzi yake, roho wa mapenzi yake. Rapakata rabakusaka riha pa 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 pa. Ndio, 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 ndio. Naona nguvu, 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 naona nguvu. Hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo sasa. Bwana nakurudia tena kwa nguvu, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake. Ndio, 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 ndio. Kila mahali pokea, pokea roho wa mapenzi yake, roho wa mapenzi yake mpaka huko nyuma, roho wa mapenzi yake mpaka huko nyuma, roho wa mapenzi yake. Rapapa, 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 rakata, rabababa, rikakasa, rabababa, rikandarabo, rabababa, rakata, riakata, rabababa. Hiyo, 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 ndio, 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 ndio. Bwana jaza, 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 kila mahali, jaza, kila mahali, pokea, pokea, rabababa. Ndio, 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 ndio. Kwa namna unavyojiachilia ndivyo unavyopokea. Kwa namna unavyojiachilia ndivyo unavyopokea. Ndio, ndio. Pokea mtembeleo wa kimungu huu hapo. Pokea mtembeleo wa kimungu hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Ndio. Raposa, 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 rabobosa, rakata, Yes. Yes. Yes, mwambie Bwana usinipite unapojaza wengine. Kama una sababu ya kukaa, simama, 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 simama mbele za Bwana. Rapa kushika, rapa pasia, rapa payanda, rapa babosika. Kama unasikia kunena kwa lugha usinyamaze. Kuna kitu kinaingia ndani yako, kuna neema inaingia ndani yako, kuna neema inaingia ndani yako. Ninaziona nguvu zinazopita hata kwenye mwili wako kubadilisha mambo, kubadilisha mambo, kubadilisha mambo. Kuna uponyaji unapita kupitia Roho wa mapenzi ya Mungu. Rababosa. Mandorobobos. Rababababa. Unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Mapenzi ya Mungu, ujazwe mapenzi ya Mungu, jazwe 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 mapenzi ya Mungu. Kama bado hujanena kwa lugha, anza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema tu hivyo, naona jazwa, unajazwa, unajazwa. Au ta Yesu, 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 usinyamaze. Bwana anakujaza. Bwana hana upendeleo, Bwana hana upendeleo. Na usiombe kama ukinyonge, omba jitume.